Atasio, twende.
Na wakati mnapoomba
Na wakati munapoomba
msiwe kama wadanganyifu,
msikuwe kama wadanganyifu. Kwa sababu gani? Endelea.
kwani wanapenda kusimama na kuomba ndani ya masunagogi na njiani
Ndio unapata pale aseme watu sasa wanafikaka kwa somo sasa naomba oh Yesu, na wanafanya nini?
waonekana na watu.
Na wanasimama. Biblia inasema ni wadanga. Je, mnaomba na mnasimama pia na mnapiga magoti? Soma wa Filipi 9. Wa Filipi 9. Pale sema kitu. Biblia inasema hivi, acha nirejelee. Ile wa Filipi itaeleza, itapaeleza. Ndio inasema nini?
Inasemeka hivi: na wakati mnapoomba msiwe kama wadanganyifu, kwani wanapenda kusimama na kuomba ndani ya masunagogi na njiani waonekane na watu.
Wadanganyifu. Asante. Ili natuambie iseme wakati yenyewe mnaomba msikuwe sawa wanani? Wadanganyifu. Francais inasema les hypocrites. Kwa sababu wanaomba na wanafanya nini? Sasa tusomee wa Filipi 9. Wacha verse ieleze. Ile ninaeleza kwa sababu alisema sie wote tutaendaka kumoto sote yeye. Ndio. Na anasema aseme basi yeye na wafrere yake ndio wanasema twende twende. Haya twende. Ndefu. Ndio.
Kwa hivyo Mungu vile vile alimtukuza sana
Ule ni Mungu alitukuza Yesu sana.
na kumupa jina lililo juu ya kila jina,
Na ule Yesu alipatia jina ya yulu kwa majina zote.
hata kwa jina la Yesu
Hata kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe
kila goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya dunia,
kwenye mbinguni, kwenye dunia, hata na kuzimu. Sio kwanza tufanye nini?
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Na kila jina likiri ya kuwa Yesu ni nani? Sawa, twende pole pole. Ile sina tuambie iseme Yesu alimpatia jina iliko yulu ya kila jina. Hata kwa jina la Yesu kila goti lifanywe nini? Kumbe ukiona mtu anasema oh Yesu na nasimama, ni mnani? Ni mdanganyifu. Sasa Biblia inasema. Twende. Pale sina tena mbele. Sawa? Nasema nikapiga magoti ile ndio kweli. Twende soma ingine verse. Siyamaliza. Hapana. Nitoshea mikro. Ndugu nisemaka tutaendaka momoto na sisi tunakuonyesha jinsi na huko munjia wakati wenyewe unaombaka tunasimama chini. Soma Isaya. Soma Isaya. Nilisema niko na maneno mbili ya kuonyesha jinsi na nyie zero. Twende. Isaya. Isaya 45. Ndio. Isaya 45 23.
Inasemeka hivi:
Tupate huku.
nimepewa kwa nafsi yangu mwenyewe,
Huyo ni Mungu anasema nimelapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Ule ni Mungu. Nimelapa, nimeapa.
kwa nafsi yangu mwenyewe,
Ule Mungu anaapa kwa nafsi yake yeye mwenyewe.
neno limetoka kinywa changu kwa haki,
Mungu anasema neno imetoka mkinywa yangu kwa haki.
wala halitarudi,
Na Mungu ataenda jirudi yake hapo kwile kwe.
ya kuwa mbele yangu kila goti litapigwa
Na Mungu anasema kila kama uko mbele ya Mungu, kila goti lifanywe nini? Kumbe naye sana mpaka na nasimama, anaenda naye wapi? Moto. Kumbe na wewe uko mjini.
Nasema hivi, kupa ya kwanza rapasa njoi na kupa ya pili njoi. Sawa, niko na maneno mbili, sawa. Neno ya pili, Matendo ya Mitume 17. Sawa.
Sana maliza munisikie na mie, sawa?
Twende. Wanasema sio wataximene tuko mabweseria, kumbe tunajua kweli. Twende. Matendo ya Mitume
Inasomeka hivi:
17:24 inasema nini?
Mungu aliyafanya ulimwengu na dunia na samani. Mungu aliyafanya ulimwengu na vitu vyote ndani yake,
Ule Mungu mwenyewe alifanyaka ulimwengu na vitu vyote ndani yake,
yeye aliye Bwana wa mbinguni na duniani,
yeye aliye Bwana wa mbingu na dunia.
hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono.
Leta. Unasikia ile shairi yenyewe nasema Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote ndani yake, yeye aliye Bwana wa mbingu na dunia, hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Amiyapataka cha kuandikwa kwa hekila na kusema mwenye hapo. Twende Matendo ya Mitume sasa. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Tunakala moja hekila. Za Mungu aikalake mule. Matendo ya Mitume 7:48. Ana tafuta usome leta hii. Soma. Mungu aikalake mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Chenye chiko kwa desa yake chiko. Chiko njia panda. Sawa. Anasema ni yeye na mafreri yake. Mbona Mungu bado? 7:48. Twende sasa 7:48.
Lakini yeye aliye juu
Lakini yeye aliye juu, mnajua mwenye kwa kama ni nani? Sawa.
hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono.
Aseme hawezi kaa mnyumba zenyewe zinafanya kwa mimi. Anasema ni yeye na mafrera yake. Kama ya vitaka mafrera yake niko mu nyumba. Shaki dimashe wanaendaka wapi? Shaki dimashe wanaendaka muchanyiki mikono. Twende. Kama tunasema hii maneno ni jua alitutupia maneno na kusema nyie wote mtataka wapi? Sofe nani? Kumbe naye iko munjia asikwaze watu. Eske pale na kwa maelezo leo Biblia inajieleza. Hayo peke. Tupia Biblia. Deba inaombaka mafunzo kwa vendredi prochain tutakuya. Kwenye Biblia zaidi. Tulikuwa mu Matendo ya Mitume. Sasa tumejengwa juu ya misingi ya mitume. Kwa mitume walijengaka nyumba wapi? Matendo ya Mitume je hapa. Matendo ya Mitume 7:48. Sawa, 7:49. 49. Usikie Mungu kama anasema nini verse 49. Inasema nini?
Mbingu ni kiti changu
Ule Mungu anasema yeye mbingu ni kiti chake cha ufalme.
na nchi ni pahali ya kutia miguu yangu.
Na Mungu anasema huku kudunia takuwa nini Miguu yake.
Nyumba gani ambayo mtanijengea?
Ila ni Mungu anatuuliza mie na wewe, aseme watasimene kama mtajengea Mungu. Isaya jua alisema tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii wa zamani. Tuangalie Isaya 66. Na atarepondre kubile vile na bila njia swali. 66 ya 66. Ni Biblia hapa sema naeleza 66 premier verset. Tusikie kama Mungu anasema nini juu kuanzia wa zamani na wa mitume, kusema cha wa mitume. Biblia inasema kwa siku moja walibatiza watu 3000. Nikae. Sasa kisha babatiza chama mchaka pata usao mkontribue ma $10 tuajenga. Sasa unatosha ya kujenga wapi? Kumbe kuna nabii wa uongo.
Isaya 66. Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha ufalme na dunia ni kiti changu cha mbingu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Ile ni swali wanatuuliza mie naye.
Ndio tutashinda hapa debisha luma.
Mtanijengea mwapata.
Ile ndio tunakia tafuta.
Sasa ukasoma Wakorintho wa kwanza 3:16 juu nasema miili yenu ndio nini?
Kumbe tunapata wa kuongea nao.
Ndio hekalu, hapana chama cha njia panda. Basi sasa na kazi ya njia panda. Wakorintho juu nasema miili yetu ndio hekalu ya nani? Na mwenye ataiharibisha ibada toke.
Merci beaucoup, très bien vous connaissez. Tumupigie mikono. Sasa tunafanya hivi. Ameleta verset, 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 verset. Naamini hamutakuwa ba hypocrite parce que mmemsikia kama na mimi mtasupporter sasa vyangu mvisupporter. Parce que yeye anasema parce que Yesu yeye ni Mungu, kila goti lifanye nini? Lipige. Maanake nafasi yote kwenye watoto walikuwa na hubiri, walikuwa na hubiri na wanapiga hivi magoti. Walikuwa wanapiga hivi nini? Magoti. Sasa tusome nini? Biblia, sawa? Actes des Apôtres chapitre 2 verset 14. Okay, msikie, msikie, tunaenda sasa polepole, sio vile? Okay, twende basi. Inasemeka hivi. Inasemeka hivi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 14 inasemeka hivi. Inasemeka hivi. Lakini wao walitoka Perga. Inasemeka hivi. Lakini Petro akasimama.
Nasikia Petro alipiga magoti. Eske Petro alipiga magoti?
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11. Wakati Petro yuko na hubiri, yeye akukia hubiri na anapiga hivi magoti, jinsi yule alishakaelewa mubaya. Sisi tunataka muonesha ile kupiga magoti mbele ya Yesu kama njoo nini. Sasa msikie, Biblia hapa inasema Petro wakati alikuwa na hubiri, yeye akukia akapiga magoti hivi aseme, watu nyewe wote mlimwamini Yesu. Petro alikuwa vile. Biblia inasema Petro na mitume walifanya nini? Walisimama. Walifanya nini? Walisimama. Eske iko pale amesikia ile verse, akosa ameisikia ile nani asirudi yake. Rudia mwele wa Filipi. Biblia inasema Petro na mitume walisimama wakati walikuwa na hubiri, walisimama. Maana anataka sema wakati Paulo alikuwa anafanya madeba na watu barabara, alikuwa anafanya nao madeba, anapiga hivi magoti. Aseme basi Yesu huyu wanapiga magoti. Ile iko compréhension erronée. Tukamate basi Actes des Apôtres ile Philippiens chapitre 2 verset 9. 2:9, msikie kweli. Inasemeka nini? Kwa hivi Mungu vile vile, ndio frère usome tu. Alimtukuza sana, msikie vérité.
Alipatiliwa jina inayokuwa juu ya majina zote. Endelea. Unasikia aseme kwa ile jina ya Yesu, msikie. Anasema kila goti lifanye nini? Lipigwe. Kila goti lifanye nini? Selon compréhension ule anasema manake tusikuwa natembea tena mumigulu metu tulikuwa naenda tu hivi. Kila goti lifanye nini? Lipigwe. Vile ndio anasema. Haiko vile. Haiko vile ndio anasema. Mimi anasema kitu hiki. Sio tunajua kwamba kila goti wakati tunaomba. Anasema maanake gisi niko hapa, mbona gisi uko hapa, mbona huko napiga magoti? Mimi hapa siko naomba. Pardon, wakati niko naomba msikie. Wakati ni eske mliona maandiko naomba? Mie niko nahubiri, niko nafundisha, ninasimama gisi Petro naye alisimama. Anasema wakati kila goti lipigwe, ninaweza piga magoti wakati niko naomba jina Yesu. Haiko problème, haiko problème. Hata kama ninataka patia verse wakati Yesu, wakati Stefano, msikia. Stefano wakati Yesu naye alisimama akaomba na nasimama. Ninataka patia ile verse. Sawa sawa. Alafu msikie jambo lingine. Ananisemea bongo, anasema aseme mie niko naambia watu tuko najenga kanisa njia panda. Msasikia? Aseme mimi niko naambia watu tuko najenga kanisa wapi? Njia panda. Nani njoo nishaambia hapa kisi tuko najenga tusome kwa njia panda? Anasema aseme mie kanisa yangu iko kwa Aigle. Mimi nawauliza nyie wote kisi mko hapa. Mseme mbele ya Mungu, nani ndio alishakaona kanisa yangu? Mniambie. Sasa huyu anasema ni kanisa ya Aigle. Eske mimi ashanaona mkanisa ya Aigle? Bo tunafanya hivi, akuya témoigner hapa. Parce que mimi nilisema hivi, niseme mie na wafrère wote jinsi tuko mdunia. Yenye niko na ubiri na kama kuko mwingine mwenye anahubiri sasa mie sie njo tuko mkweli na ile njo vérité. Mimi namuuliza hivi, anasema mie aliniona mkanisa yenye iko maaigle, akuya confirmer kama alinionaka wapi mkanisa yenye iko maaigle. Parce que na mimi napenda nisikie hapa kama na mie niko mwa ile kanisa pia naambia frère kuwa. Micro ndio hii.
Si présentation ya huyu anatuambia kama iko mkanisa gani sisi mnajua. Jua na kwa pasha vendredi.
Wewe sema, mimi si asema, wewe sema.
Bwana tunatuambia kusema kwa mfrere ya Kristo.
Mie nani ndio nishaambia vile? Useme mbele ya Mungu, nani ndio nishaambia vile?
Tunasema kwa tuko nani? Oh, ipa occasion ya kutuambia kama iko nani? Ipa occasion ya kutuambia kama ni nani? Yaani mupe verse ingine.
Akamsikie. Anasema sasa ikwe ukazia kusema kama mie niko nani. Mimi manake si akasema gisi niko mkanisa ya nini? Ya Aigle. Mnasikia? Manake yenye niko nasema hapa amesema nini? Bongo. Upo yeye monsieur. Mie usikia, unaona capacité yake. Attendez. Ngoja frère, no. Na wewe pale ukiamini venye niko nasema unakuwa frère yangu. Frère haiko kisomo, frère ni ndugu. Maana
Occasion ya kujua kama ni nani.
ngoja kwanza frère.
Tuambie. Sisi tunakia kama kuparkingi tunaona huko nasema hatuko nani ni kweli.
Okay, merci, merci frère, ngoja kwanza. Mimi najua kwamba ukiamini vyangu unakuwa frère. Frère haiko kisomo, ni kusema ndugu. Unasikia? Alafu ukisikia mtu ngoja kwa eske mimi nilikuwa nasema na uko nasema?
Umeniita unanipa metro.
Si unajibia tu inaisha pale kwe. Wakati unajibia tu inaishia pale kuliko kusema unaendelea endelea. Ngoja kwanza mzee, wakati hapo ulishapita, mko na pia ambrie. Oui, avec raison. Bon, mie niko fier na venye niko parce que venye niko ndio venye niko nayo, c'est ça la vérité. En dehors de ça hakuna vérité kwa jina. Ndio ile. Okay, msikie. Unaona gisi yeye peke peke anakia confirmer que mie siakasema kwamba siakamwambia na kanisa yangu, yeye anakuja hapa mbele yenu anasema kwamba mie niko mfrère. Eske mie nishakasema vile? Kanisa yangu ndio ya wapi? Ndio yenye napenda ujue. Okay, nikamatia papa oh, papa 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 oh, mama oh. Papa, nisikie papa, hakuna kitu tunaogopa hata mnaajiri namna gani, hakuna kitu. Mwaibu tembo. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna université gani mzee. Niliwaambia mnipatie verse mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, hamia nipatia mpaka sasa hivi. Okay, tunasoma verse. Frère amesema kama mimi niko mjisomo gani parce que ninakujibia par la Bible monsieur. Nikamatia kitabu monsieur, Matthieu. Kamata Matthieu chapitre 16 verset kuanzia verset 5. Msikie kanisa yangu kama njia wapi. Matthieu. Angalia, angalia.
Papa, kamata Biblia, acha fatana wale. Tuko sie, tuko siri na vyetu, tuko washindi katika Kristo. Okay, tukamate acte kamata Matthieu chapitre 16 verset 18. Kamata 16 verset 18. Tunaambia huyu kama kanisa yetu ndio ya wapi, sawa? Okay. Parce amekia nisemea bongo kwamba mimi nilimwambia niseme kanisa yetu kwa Chiege. Mie siakaambia mtu na kanisa yangu haiwezi kuwa kwa Egle hata kidogo. Mimi ninajua jinsi kanisa ni mtu mwenye aliamini Yesu. Paulo anasema si mimi ninayoishi lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Sasa l'église. Unasikia? Mie siaka sema niseme kisomo changu siko fasi fulani. Unasikia? Alafu sikia kama kanisa yangu ndio ya wapi. Okay. Wewe somea tu pale. Acte des Apôtres Matthieu 16:18.
Nakwambia wewe ni Petro,
Nami ninakwambia wewe ni Petro,
na juu ya mwamba
na juu ya mwamba huu
nitajenga kanisa langu.
Yesu anasema juu ya mwamba huu Petro nitajenga kanisa langu. Polisi wewe ameniuliza wewe uko mkanisa ya nani? Mie hapa, mie Jacob na bandugu yangu wote katika dunia wenye wanahubiriaka samia nisie wenye tumejengewa mu msingi ya bamitume, isi bamitume ba Yesu walitembeaka, tuko mkanisa ya Yesu Kristo. Nous sommes dans l'église de Jésus. Église ya Yesu haina jina, lakini inaitwa église de Jésus. Petre.
Wapi?
Alafu kama mtu anapenda jua kama ni wapi, bo ile sasa haiko tena question. Alafu tunafanya hivi, ngoja kwanza mzee, kwa mpole. Yenye uko na mzee. Ngoja mzee, yenye uko nasema mzee, yeye akusema nini na nini, sie wote tunaombaka, tunapiga magoti, tunaomba Yesu, haiko problem, unasikia? Papa, yeye alileta verse ngapi? Mimi nimeleta tu moyo, unapenda mara moja aendelee tena. Wakati mrefu aye. Papa mkono hata mafanati, lakini tuendelee, nikamatie pale verse nyingine.
Leo ni feria tuna kwa kwenda twende tu polepole.
Ndio. Alisema aseme kama juu ya nini mie, msikie. Anasema mimi ndaendaka mmoto, juu paske na mie nina chambaka zingine makanisa, sawa? Alisema vile. Bon, sasa na mimi ninampatia verse moja. Nikamatie Matthieu chapitre 23 verset 15 16 à 17. Asikie verite. Okay, tukamate verse pale inasomeka nini frère? Wache ku verset 17, sikia kisi Yesu anaambia watu. Yesu anasema nini frère? Vas-y.
Ninyi wapumbavu na
Yesu anasema nyie wapumbavu na vipofu.
maana ni nini iliyo kubwa kupita dhahabu?
Ni nini iliyo kubwa kupita dhahabu? Biblia hapa wanasema haya mtumishi wa Mungu hawezi ambia watu ni maimbwa wala ni maharamu. Yesu aliambia nina wapatia maverse, nina wapatia 10 verse. Mtoke mwa mule mjinga mes frères. Mkute kweli hata kama mtakuwa kwa wengine wananichukia, mimi mjue gisi mie Jacob hapa mwaibu tembo. Ninawaambia kweli, niko hapa mveshe yashe kwenye kila mtu, kwenye kila esprit inakiweka piga nani, inakiwa piga nani kore. Ninawaambia kweli, mwaibu tembo, hamuna eveke wa Yesu, hamuna revera wa Yesu, hamuna kardinali wa Yesu, hamuna padiri wa Yesu, hamuna pastori wa Yesu. Sasa mie na bandugu wangu. Verse ya pili, Mathayo, kamata Mathayo. Nikamatie Luka chapitre 13 verset 31. Luka chapitre 13, kamata Luka 13 31.
Kipindi anakimbia kama mara kwa
Hapa hata kunigusa yako. Mimi nishakugusa yako. Wewe soma. Ona kitu likata hivi. Okay, soma Mathayo, tuendelee. Sisi tuko naendelea, tuko mkazi. Sisi tuko tunatumikia patron wetu. Soma ingine verset pale. Luka chapitre 13 verset 31. 13 31. Yesu kwanza amewaita wapumbavu wale wenye wasiki yake verset yake. 31 inasomeka nini? 31. 31. Inasemeka nini?
Saa ile ile
Saa ile ile msikie verite.
Wafarisayo wengine wakakuja kwake wakamwambia, ondoka hapa ukaende zako, kwa sababu Herode anataka
Wafarisayo wengine wakakuja kwa Yesu wakamwambia Yesu, ondoka hapa ukaende zako, kwa sababu Herode Kwa sababu Herode anataka kukuua. Ndio, endelesha verse nyingine. Tuambie, inasemeka nini? Yesu akawaambia nini? Ndio, kwendeni zenu, ndio mkawaambia yule mbweha. Yesu akawaambia muende ambia ule mbweha. Yesu akasema, akaambia wale watu wa Farisayo na Herode wale waende ambia Herode gisi ni mbweha, mbwa mwitu. Ndio maana mimi ninakuwa naambia kila pastor mwaibu tembo yote mwenyewe ubiri yake venye niko na ubiri ni mbwa mwitu. Alafu parce que pardon, mimi niko fier na niko nasema c'est ça la vérité. Kingine ndio hichi. Tunaendelea, siko obligé kunipatia micro. Parce que niko nasema aseme Mathieu, acha vile. Parce que kuhubiri haiko kusema wakati mtu atakuwa anahubiri tu kwa anapiga magoti, ile iko compréhension erronée. Sile ni kweli. Uliko nasema c'est à Jésus. Que Dieu vous bénisse frère. Merci papa. Okay, wengine wanasema niko mshire. Ya frère msikie. Nimesikia mbaba moja hivi nikamatia Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, Marc chapitre 3 verset 21. Wengine wananiita baseme mie niko mshire. Waseme niko mshire. Wengine wanasema niko mshire. Wangapi wanasema niko mshire? Wewe, merci beaucoup. Wakati mnaniita niko mshire bwana, niko fier. Parce que na Yesu walimuitaka mshire, na mitume Petro na Yohana walimuitaka bashire, na Yesu walitaka kia mtiako na misee watu ni mshire. Sasa niko fier parce que niko nawaambia kweli, nachoma maroho zenu na mnasema niko mshire. Alors ninaendelea. Ninaendelea sasa. Ninaendelea kuambia kweli. Soma pale Marko chapitre yake ya 3. Kamata chapitre verset 21. Kuanzia kwa verset 21. Alisoma tu, soma tu pale. Inasomeka nini frère? Vas-y. Wakati watu usikie. Wakati watu wa jamaa ya Yesu waliposikia maneno ya Yesu, aseme sasa watu wa jamaa walianza sikia Yesu iko nafanya miujiza, iko naambililia watu kweli. Aseme watu wa jamaa yake wakakamata misee. Endelea. Kwa sababu walisema nini? Walisema wanaenda mkamata wanamtia kwa misee, paske walikuwa nasema Yesu ni mwenye mazimu. Ye Maria na Josefu walienda sana wanasema anatia kwa Yesu kwa nini? Misee. Jinsi Mungu nasema na mimi niko nani? Niko mshire. Eske mwenye iko mshire vraiment nezi maîtriser kisi mimi na maîtriser hapo. Muitike wa frère, ninawaambia kweli. Mie si pardon, mimi nilikwambia kama wewe ni iwe wewe, iwe padri wako, iwe nani mwaibu tembo. Moi je te dis devant Jésus. Haiko kujisifu mimi sifa Yesu mwenyewe yuko ndani yangu jana nipatia pouvoir nikwambie. Hakuna mtu mwenye anaweza fika ananiambia hapa ulisema bongo, nitamprouver noir sur blanc yeye ndio iko mu erreur. Verset ya pili. Nikamatie verset ya pili. Actes des Apôtres verset chapitre 24 verset 26. Parce que mnasema niko mshire na mimi naonyesha kama Andre mie na nyie kama mshire njo nani? Niliwaambia kweli Yesu yenye niko nasema sasa la vérité. Kama mtu hayabatizwa kwa jina la Yesu ingali kangangali katika dhambi. Uko napoteza wakati yako mkisomo chako tu perds ton temps. Ninakwambia kweli. Actes des Apôtres chapitre 24 26 verset 24. 26 verset 24 msikie. Parce que mnaniita mie niko mshire. Est-ce que mshire atakuexpliquer parole de Dieu? Oh, inasemeka nini? Verset 24 inasemeka nini? Msikie vérité. Kwa sababu mfalme anajua maneno haya na ninaweza kusema mbele yake pasipo woga, kwani ninajua sana ya kuwa hapana neno moja la samani. Inasema hivi, alipokuwa akishuhudia hivi, wakati Petro alikuwa na iko najishuhudia ye Paulo mbele ya watu, ndio Festo alisema na sauti kubwa. Yeye Festo ule mhukumu akasema nini? Msikie kisa alisema. Paulo, una wazimu. Unasikia Paulo akamwambia Paulo, hii niveau yako uko nini? Uko na mazimu. Jinsi wengine viko naniambia pasa niko mzimu. Endelesha usomi. Niko najionyesha parce que inaomba vyote mimi navionyesha noir sur blanc. Mes frères, frères et sœurs, ninawaambia kweli mimi sichukie mtu devant nyie wote mko mroho yangu nawapenda. Mimi napenda kama kila mtu ajue vérité.
Teke mtakuyaka namna gani? Hata mnaweza nisema mbaya, ule ni pumbavu, niko hayo mimi ndabakiaka vile omwenda kufiaka mwa barabara ya Butembo. Ninawaambia devant Dieu, ninawaambia na mwa Butembo siogope mtu hata kuye nani, kama nakuwa napiga masasi mimi nakufa nenda mbinguni, na mtakuwa nakumbuka sema alikuwa anasema hivi, si ne peut pas, siwezi lâcher. Ninawaambia kweli, endelesha useme.
Inaendelea hivi: elimu nyingi yamekufanyiza wazimu.
Oui. Asema elimu nyingi wewe Paulo imekufanya kuwa mzimu, mpaka unasemaga kwamba na Yesu ni Mungu. Wewe elimu yako inakufanya ushakuwa mzimu.
Paulo akasema nini?
Paulo aliendelea kusema hivi,
Paulo akasema nini?
lakini Paulo alisema, sina wazimu,
Paulo alisema nini? Ni nani hapa siko mshire frère?
Festo mwenye heshima, lakini ninasema maneno ya kweli
Ndio. Yenye niko nasema hapa ni kweli parce que zimeluma kwa roho yenu. C'est ça la vérité.
na ya yakini.
Yenye niko nasema hapa ni vya kweli, paske vinaluma kwa roho za bamoya bamoya. Kweli inalumaka kuroho. Bamoya, imagine mtu alikuwa ameshaanza kamata majiwe sana anitupia hapa juu ya nini? Ole wende tupia ba M23 kule biko na tusa wanani ba FARDC biko na ole kamata majiwe ndio itupia kwa M23. Mie wakabafu ndio natupa kwa nani? Watumishi wenu wenye biko kule biko na kula madrosa za bajane, misaada ya wajane na wayatima. Wake kulu wanapita pita huku biko naomba mali meti. Meta na wanafika mchisomo vile vitumishi vyenu vinawaambia waombe walipe mazaka. Andre mie na wale eske mie nishakaomba nani hapa sadaka? Nani ndio nishakaomba sadaka hapa? Asa mimi ndio nasema wewe tutakupiga. Mimi niko nakwambia njoo kweli frère. Na tena msikie venye niko nakwambia, hauko obligé kuviitika. Ukipenda unakatala, ukipenda unaitika. Hivi unanichukia jioni? Nikamatia Actes des Apôtres 5:13. Pale ndio kwenye ninaishia. Hakuna mwenye iko naongoza, mimi niko titulaire wa programme yangu. Actes des Apôtres 5:13. Ah, ukamati hapo. 4 4:13. Inasemeka nini frère?
Inasemeka hivi: basi walipomuona uhodari wa Petro na Yohana
Frère, msikie frère. Walipoona jinsi Petro na Yohana biko na hubiri jina la Yesu, ndio
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
watu wakaenda waona sema Petro na Yohana kwa ni ujinga, haikusomaka teoloji, ni vitu yenye haina elimu, ndio
wenye ujinga,
wenye ujinga.
na wakashangaa,
Wakashangaa.
wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ndio yenye niko navyo hapa, wengine niko nasema niko mjinga, wala alisomeaka wapi? Eske mtu mzima anayesema cha vile? Ndio mimi niko nasema, na ukiniuliza kesho nitakuonesha, nimekuonesha mwanasema msema mimi nachamba chamba. Bo, mimi nimekuonesha jinsi Biblia inatuambia hivi. Kila mtu mwenyewe imagine mes frères, hata nyie peke. Huko kanisa pastere mzima anatosha sendire yake hivi, anatosha sendire, anakamata sizo nani lame, anakata mafuzi yake. Wakati anaikata anaitia mumai, anasema sasa wa mama waikunywe ile ndio deliverance yao. Wasawi ile mnyamaza. Frère za sere kama mimi msikuwa natuchukia bure. Imagine makanisa huku mtu anasema njoo mkubwa wa kisomo, hivyo yeye anasimama anasema wanaume na wanaume wote wapandaneko. Na wewe jua una akili unasema amen achopaye. Frère sœurs, ndio mimi napenda niwaambie hivi, hata unanichukia mie nimekuambia kweli yangu yote. Na sio tunasema hivi. Tunasema hivi, tulianza programu kuita. Ndio imekuwa deja 11h. Mwenyewe yote mwenye iko na vya kuniambia mie Jacob na mwenye anapenda paske mko wa Mungu katikati yenu mko deja wa Mungu mwenye mie nishaona deja. Mwenye anapenda kamate ubatizo wake kwa jina la Yesu, niko kurope ya Malera. Pale ndio tuko tunajifunza Biblia. Ropo ya Malera ukuye uparticipe na ukuye uparticipe kukilte, tutakuwa pale tena dimanche. Mungu akitaka vendredi ama lundi ama mardi, mtaona kwa mitandao uko nafika mkonti yangu ya YouTube Makasani Jacob Evangeliste, utakuta kweli yote yote yenye labda ikesini ungeniuliza hapa deja réponse iko mule. Parce que nilianza kuhubiri zamani. Ndio maana ba frère, mie sipigane na mtu, lakini mie nimewambia njoo nini? Wewe wakunichukia unanichukia bure. Juu mie hata pale kisiko pale, hata kama huko na mie tu nikopata kope tuna ninakupatia tu najua ke labda siku utapendaka unaokoka, siku Mungu atakupatia neema unaokoka. Na ndio maana mie tuko natembea tunaambia watu kweli na hatupendi watu wabakie katika ujinga. Wenye mko napenda bakie fanya beba na mie mwaibu tembo, ninawatangazia hivi frère.
Kama unapenda ukifanya na mie débat, s'il vous plaît, kuya na esprit ya chini, kuya na esprit, usikuwe na esprit ya kukua agité. Hapana. Bisi wengine wamekuwa imagine tumeshapoteza déjà microphone imekatika pale. Bon, haina problème. Mimi nataka kuambia kwamba wakati unapenda ujue, ukikuwa na esprit ya yulu na mimi ninapanda. Lakini ukikuwa mu esprit ya kutaka kujua, na mimi najikaza nikueleweshe. C'est comme ça. Alors ndio nataka kuambia kwamba kwa siku ya leo imekuwa déjà 10 heures passées, tunamalizia pale. Que Dieu vous bénisse. Mungu abariki Butembo na Mungu asilinde wa armée yetu yenye iko nagombana kule, kumbe wale maadui wenye washaingia huku wote washinde wasifikake hapa Butembo, na sie wote tusaidiane, tusaidiane armée yetu. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Merci. Ule amenisaidia. Yes, mtu alisema sema niliomba sadaka amenisaidia. Sasa hizi mimi nafuata. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Okay. Hizi nafuata nauza kwa micro. Watoto wa Mungu njoo wale. Donge hatuforce. Si vitu hatuforce. Unasema kweli mimi wa Mungu déjà nakupatia. Wewe wenye umenisaidia, que Dieu vous bénisse, Mungu awaongezee. Mungu awabariki nyinyi wote wenye mlinisikia leo. Shalom, que Dieu vous bénisse. Amen.